Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu Azza wa Jal, ambaye siku ya leo katuamsha tukiwa hai wazima na wenye nguvu, tukaweza kuja hapa katika safari ya kuelekea kwenye mamlaka kamili ya Zanzibar yetu inshallah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Makamu, mimi leo nimefurahi sana kwamba umeanza tena awamu ya tatu ya ziara yako ya majimbo 50 ya Unguja na Pemba. Ulifanya awamu ya kwanza Unguja, ukenda awamu ya pili Pemba, na sasa unarudi awamu ya tatu ambao unaendelea katika kisiwa cha Unguja. Lakini nafurahi kwa sababu umeanza awamu hii baada ya chama kuwa kimechagua walezi wa mikoa, na mimi nikapewa heshima kubwa ya kuwa mlezi wa mkoa wa Mjini kichama. Nilipofanya ziara, maana mimi makamu katika mkoa wangu sidaiwi, nishafanya majimbo yote 9 ya mkoa wa Mjini na Selwa nyingine tumefanya, lakini uamuzi huu umeleta hamasa yake. Na nilipofanya ziara niliwaambia hii walezi ni lugha ya kina Philip Habibu tu, lakini sisi hasa ni wasimamizi wa mikoa hii, kila mmoja katika mkoa wake kuhakikisha shughuli za chama zinafanyika. Na nakipongeza chama kwa uamuzi ule, kwa sababu tija yake inaonekana makamu. Hapa leo katika risala Ali Miraji kajifaharisha kutaja mikutano mikuu ya matawi. Ingelikuwa si uamuzi ule, ingekuwa bado tunasuasua. Jana mimi nilikuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa tawi la Vikokotoni katika jimbo la Malindi. Kwa hivyo yale ambayo yalikusudiwa na viongozi wetu katika hili yanafanyika sasa. Na moja ambalo nimeliona makamu ni kwamba pamoja na hali ngumu ya maisha iliyoletwa na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi, lakini watu ari yao ya kupambania nchi yao iko pale pale. Kazi hii ya usimamizi wa mikoa imesaidia kuja kuhuisha upya. Nataka nikuhakikishie makamu, chini ya dhamana hii mlionipa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah tanijalia, tasimamia katika mkoa huu. Tumekosa katika majimbo 9, inshallah majimbo 5 yatakuwa ya ACT Wazalendo. Hapo ndo tumekosa makamu. Kwa lugha kule kwetu jimbo la Malindi wanasema akali minal kalili matano. Kanikumbusha Mahamudu hapo. Na tutafanya hivyo tofauti na wenzetu, si kwa mitutu, si kwa kuangua wagombea, wala kwa mizinga, wala kuvunja watu miguu na kupiga watu risasi wakawaua. Sisi tutafanya kwa nguvu ya ushawishi na kukubalika hoja zetu, na wananchi wanazielewa hoja zetu makamu, kwa sababu mtu anajiuliza, kasema hapa Mahmud, tunaambiwa tuna miaka 58 tangu tumejikomboa, lakini hali ya mitaa yetu ndo hii.
Hii hali ya mitaa yetu ilivyo, makamu, na we najua moja linalokukerekera, ndio maana nalisema hivi, inakuonyesha shaghala baghala iliyokuweko katika serikali hii ya CCM. Na sikosei nikisema serikali ya CCM, najua kwa serikali ya Umoja wa Kitaifa, lakini si wao ndio wanaposimama kila pahala wakatunadia kwamba wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa haya ndio matokeo ya ilani zao. Mji hujui mbele, hujui nyuma, hujui kushoto, hujui kulia. Shaghala baghala ni kuonesha kufeli kwa uongozi au utawala. Na mzee wetu kwa kuyatambua hayo yakimkera haya, ndio akasema shaghala baghala hii ataiondosha, aifanye Zanzibar kuwa Singapore ya Afrika Mashariki. Ile dhana ya Singapore ilikuwa inawakilisha mengi. Moja ni kutoka katika uchafu huu kwenda katika maisha yanayoishi watu duniani, na hilo chini ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, hata aje nani, hakuna litakalokuwa. Tulikuwa na mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrahamu, Maalim Salum Mzee, unamjua makamu, akikaa darajani pale akituambia tena kwa mdomo mrefu wala bila kuogopa juu ya umri wake mkubwa, kwamba kwa hali ilivyo, hata umchukue malaika umpeleke na CCM atageuka shetani. Na tunayaona makamu. Tumeimbiwa nyimbo tele hapa, tukaambiwa yajayo ni neema tupu. Mmeziona huku Jang'ombe? Mmeziona Jang'ombe huku? Maana haya ndio maeneo wanajisifia, nasema ngome zao. Sasa kama hizo neema zingefika huku Jang'ombe kwanza, kabla sie Malindi hatukuziona kule. Sasa niwaulize watu wa Jang'ombe, neema zimekuja huku? Huwa nasema na sichoki kusema, neema zinakuja ni kwa wao na familia zao na jamaa zao na marafiki zao, sio kwa wewe wanayekuhitaji wakati wa kura tu basi. Wakatuambia yajayo yanafurahisha. Mmefurahi huku? Mmefurahi huku? Au mapembe yameshuka bei? Eh? Mnakula wali na nyama kila siku siku hizi? Au mnakula wali na samaki siku hizi? Lakini waulizeni wao kwenye makasri yao waliojenga, wanakula mnachokula nyinyi? Au kwa lugha nyingine, wanakula wanachokulisheni nyinyi? Wakawavalisha vijana fulana huko, wakasema uchumi mpya ushafika huku, lakini mwisho wakauvika nguo akatuambia kuna uchumi wa buluu. Mmeuona huku? Mmeuona huku? Au buluu imegeuka kiza? Ndio maana nikaambia tutadanganywa tukidanganyana. Chini ya CCM hakuna neema yoyote itayokuja katika visiwa hivi, na neema haiji kwa sababu msingi wake dhulma, na Mwenyezi Mungu hawezi akaitia baraka dhulma hata siku moja, kwa sababu ndio ahadi yake, ndio maneno yake kwenye kitabu chake kitukufu kwamba wala tazidu dhalimina illa khasara, hazidi dhalim isipokuwa hasara. Huwezi ukaingia madarakani kwa kukanyaga damu za watu halafu ukatuambia ati wewe unawapenda watu utaleta mabadiliko. Hakuna. Na matokeo yake tunaona kila siku kazi ni maigizo ya kufoka, maigizo ya kufoka, maigizo tu, usanii mtupu, ili akidhani watu wataona kwamba yanamshughulisha. Wazanzibari hawa wa leo hawadanganyiki tena, na Wajang'ombe makamu wameamka, wanasema hawakubali tena. Kila nyumba unayoingia inanuka njaa. Kama si maisha yetu ya Kizanzibari ya kusaidiana, watu wangekuwa wanalala na njaa. Na wewe shahidi makamu, imekuwa sisi nchi iliyokuwa na heshima na haiba, leo kila Ramadhani baada ya kuwa mwezi wa kufanya ibada umekuwa mwezi wa kudhalilika watu. Tumefikishwa hapo na CCM kwamba kila mtu anakwenda kutanga juani, anakwenda kujidhalilisha, anataka agaiwe chochote ndio Ramadhani yake itimie futari, na ikifika sikukuu angalau apate hicho kigua kimoja kama atakipata cha kumpa mtoto. Wao kwenye makasri yao wanaishi maisha hayo, na huwezi kuyajua haya, sababu tangu unazaliwa wewe unalishwa custard kwa kijiko. Utayajua maisha ya watu wanaoishi katika dhiki hizi, maskini za Mungu. Kwa hiyo wasema hakuna litakalokuwa, kwa sababu mkiingia madarakani kwa dhulma, hayo ndio yanayokuwa. Leo mnakumbuka tulifika pahala baraza la wawakilishi tukalipandisha hadhi, ikawa kila Mzanzibari ikifika msimu wa baraza hataki kusikia chochote. Leo tizama lilivyorudi chini kabisa, linaanza mpaka linamalizika, hata watu habari mitaani hawana. Kwa sababu gani? Waliokuwa mle ndani si chaguo la watu, wameingia kwa damu za watu. Sasa katika hali hiyo hakuna kitakachokuwa, na ndio maana niwaambie, mtafoka sana, mtamaliza miaka 5 hakuna litakalokuwa hapa, sababu Mungu hatii baraka katika dhulma. Na sijasema kwa kukosea, nasema miaka 5, maana mimi naamini huyu ni miaka 5 tu, tukimaliza tunampeleka chuma Othman Masoud Othman akatuongozee nchi hii. Naliamini hasa hilo katika nafsi yangu. Kila jambo lina wakati wake. Tumepambana, Mwenyezi Mungu amlaze pema, alitie nuru kaburi lake mzee wetu Maalim Seif. Kajenga msingi, lakini Mwenyezi Mungu kakadiria kwamba kazi ile aliyoianza aje aikamilishe Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Na mimi naamini tutayaona matunda tukijaliwa. Na yeye huko aliko Mwenyezi Mungu atampa fungu lake kwa kazi na msingi alioujenga. Leo makamu, tuna mambo tunajiuliza huko mliko. Juzi hapa imekuja ripoti inayoambiwa ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Watu wanafoka kama vile kweli anawashughulisha. Hiyo ripoti yenyewe ukiisikiliza unaiona hasa imeandaliwa kuelekeza pahala fulani, lakini suala ambalo hamjatuambia, haya mapato Mnayoyakusanya kwa kuwakamua wananchi wanyonge wa nchi hii kodi kila pahala yanakwenda wapi? Na hili leo nimeamua niseme hapa makamu, kwa sababu ndio nasema labda wanadhani tunaishi zama zile. Huwezi sisi ukatuonesha unakagua majengo ya hospitali au skuli ukatuambia hizi ndio kodi za wananchi wa Zanzibar, sababu tunajua baada ya COVID kuna fungu la fedha lililotoka IMF na limepewa Jamhuri ya Muungano. Mara hii alhamdulillah, kuna Rais Samia akasema bilioni 100 zende Zanzibar. Na baada ya kupokea hizo nyingine tukatangaziwa kwamba zimekopwa za ziada kuongezea. Sasa hii miradi yote tunayoiona fedha zile, lakini huku kila pahala mwananchi maskini huyo ambaye kula yake haijui anakamuliwa kodi. Tena bwana mdogo alipokuja alituambia, na clip yake inatembea, kwamba yeye muumini wa kodi ndogo. Tangu kaingia tunaona balaa la mzigo wa kodi unaongezeka kila siku. Wanaoyasema sio wanaoyatenda. Ushuru umeongezwa, kodi zimeongezwa. Sasa hizi fedha zinakwenda wapi? Na hizi si za ukaguzi wa miaka iliyopita, kipindi hichi kinachoendelea. Kwa hivyo msituoneshe majengo ya fedha ambazo zimetolewa kwa Zanzibar ikawa hamtuambii hizi kodi zetu zinakwenda wapi. Wapi kuna hilo tundu zinakopenyea? Haya maswali lazima tupewe majibu, wala hayatomalizika kwa kutufokea. Tutasema mpaka tukuondosheni madarakani, ACT Wazalendo ikamate uongozi wa nchi. Mnatuambia mnapambana na ufisadi. Juzi kama labda leo ya nne, nasoma kwenye gazeti la Nipashe, kuna taarifa, kuna mfanyabiashara alileta gari hapa, ati gari la kifahari ni la mradi wake. TRA wakasema hili gari limekuja tayari, mradi ushakamilika, wewe mradi wako unaosingizia, kwa hivyo lilipwe kodi. Na ukitaka kujua kama gari la kifahari, kwa sababu hiyo kodi yake tu ni milioni 300 na ushei. Kwa hivyo fikiria wewe thamani yake ni kiasi gani. Sasa likaombewa msamaha wa kodi. Wewe mwananchi mnyonge unauza tungule yako, unakuja kukaliwa shingoni ukatwe kodi, huku marafiki wa watu wanaombewa misamaha ya kodi. Lakini Mungu barik, na katika hili nitampongeza sababu katika taarifa imeeleza vizuri, waziri wa fedha akakataa kutoa msamaha. Lakini hiyo sio nukta yangu, hiyo sio nukta ninayotaka kusema. Katika makala ile ile iliyoandikwa inasema aliyeombea msamaha akaandika barua kwa Wizara ya Fedha Na mema kama unajua Messi pindi pindi. Imeandikwa kwa jina ni mkurugenzi mkuu wa ZIPA Sharifu Ali Sharifu. Sasa leo tunaaminishwa serikali hii inapambana na ufisadi. Ripoti hadharani na mpaka leo haijakanushwa kwamba Sharifu siye aliyeomba msamaha wa kodi wa gari la kifahari kwa waziri wa fedha. Na Sharifu mpaka tunapozungumza bado yuko ofisini. Na ZIPA ndo kwenye miradi yote. Huyu mtu anapoendelea kukaa ofisini na mteuzi tunamjua, sisi wananchi wa Zanzibar tuamini vipi kwamba mnapambana na ufisadi? Na kama nilivyosema, mengine mtasema umbea, hili limeandikwa kwenye gazeti na leo ya nne hakuna lokanusha, na tunajua likiwa pala na wapala wanapokuwa wakali hao. Kwa hivyo lile kama mmenyamaza maana yake ni kweli. Sasa vipi mtu mwenye dhamana kubwa kama mkurugenzi mkuu wa ZIPA anaotoa barua ya kuombea msamaha wa kodi kwa waziri wa fedha kwa gari la kifahari kwa kisingizio cha mradi ambao yeye kama msimamizi wa miradi uwekezaji katika nchi anajua kama ulikuwa ushakamilika? Sasa hoja yangu hili moja, makamu, tumeandikiwa mangapi na mangapi na mangapi kama haya yanafanyika kizani chini ya uchumi wa buluu, tunaangamia sisi wananchi wa Zanzibar. Nafikiria hili moja tu, nimewambia huyu kodi yake ilikuwa kiasi gani? Milioni 300 na ushei. Moja tu kwa gari moja. Fikiria mangapi yaliokuwa hayajaibuliwa, zinapotea bilioni na trilioni ngapi katika Zanzibar. Na hili makamu, unakumbuka wakati ulikuwa mwanasheria mkuu Baraza la Wawakilishi, nikisema kila siku mimi, nchi hii si maskini, wala si kweli kwamba hakuna mapato katika nchi, lakini chini ya utawala huu wa kifisadi wa Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuyaona haya kila siku. Kuna siku tulisema tulipokuwa kule tulikotoka makamu, tulisema kwamba tukikamata hatamu za uongozi wa nchi, alisema mzee wetu Mungu amlaze pema, kwamba kima cha chini kitakuwa 500,000 nchi hii 2015 hiyo. Na 500,000 pesa? Hebu tuwe wa kweli, ni pesa kwa unyongo uliotufikisha CCM. Mtu ukiitaja anashtuka, lakini hebu yachukue maisha yalivyo. Chakula tu, usitie chochote, usitie kodi ya nyumba, usitie kulipa umeme, usitie kulipa maji, usitie kulipa mtoto skuli, usitie mtu akiuma. Chakula tu, chakula tu 500,000 katika familia zetu sisi, mtu anaweza akaishi kwa mwezi. Lakini hata hiyo haitolewi. Sisi tukasema tutaanzia hapo, ikawa kejeli kwamba haiwezekani. Lakini matukio kama haya ni ushahidi kwamba nchi hii ina fedha na fedha nyingi sana, lakini zinaishia mifukoni mwa wachache. Wanyonge maskini za Mungu wanaathirika na maisha chini ya CCM. Na narejea tena, sisemi kwa kukosea kwamba hati kwa serikali moja kitaifa, wana huwa wanatuambia hawa kwamba na nyie simo si mnatuimbia kila siku, bali imegeuka nyimbo sasa, ilani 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 yenu hii. Naam, inawalani, ilani yao inawalani. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka kusema kwamba tunahitaji mabadiliko, na sisi jukumu letu tutaendelea kuwasemea wananchi wa Zanzibar.
Na mengi mengine muda hauruhusu. La pili ambalo nataka niseme, nimalizie mazungumzo yangu, kuna la maisha. Leo nimeanza la maisha kwanza, lakini kuna kubwa zaidi kwa Wazanzibari, nalo ni mamlaka kamili ya nchi yetu. Hasa wengine huwa wanatuuliza kwamba mkisema mamlaka kamili maana yake nini? Naambia we kama bado hujafahamu basi una kichwa kigumu sana. Maana sisi hatupindi maneno, si kawaida yetu. Hayo yako huko upande wa pili. Sisi tunasema wazi, mamlaka kamili ni kuwa na Zanzibar inayotambulika na mipaka yake na hadhi yake kama dola ndani na nje ya nchi yake. Na mamlaka kamili maana yake ni uwezo wa kujipangia na kuamua mustakabali wetu ili kubadilisha maisha ya watu wetu. Hiyo Singapore tunayoizungumza haiwezi kuja kama hatuna mamlaka. Haiwezekani wewe unataka kutangaza bandari huru Zanzibar, lakini mamlaka ya kodi si yako, anayo waziri wa fedha Tanganyika. Haiwezekani unataka kuifanya Zanzibar kuwa Singapore iwe kituo cha mabenki na huduma za fedha, huna mamlaka ya mabenki na fedha na waziri wa fedha Tanganyika. Haiwezekani unataka kuifanya Zanzibar kuwa Singapore kwa kuwa na mitaala ya kisasa ya elimu, ukafumua uchafu wote uliokuwa sasa hivi chini ya CCM, wakati suala la elimu ya juu analo waziri aliyekuwa Tanganyika. Haiwezekani tukazungumzia kuifanya Zanzibar Singapore iwe kituo kikuu cha mawasiliano, lakini huduma za mawasiliano mamlaka nayo waziri wa fedha, waziri wa mawasiliano Tanganyika. Haiwezekani. Na mengi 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 mengine. Na hili tusidanganyane, hakuna CCM yoyote atakayekuwa na uthubutu wa kulisimamia hili. Watabwata hapo, wakifika Dodoma kwa mabwana wanaufyata, na nyie mashahidi. Kwa hivyo tunachosema, ili kwenda katika mamlaka kamili, lazima tuwe na viongozi Zanzibar wanaotoka katika chama kinachojiamini ambacho hakionei haya Uzanzibari wetu. Leo walikoko sasa hivi mnawaona nafasi za mamlaka ya Zanzibar tunaletewa watu kutoka upande wa pili huko. Nafasi ambazo ni mamlaka ya Zanzibar, watakuwa na ubavu wa kutetea yalokuwa yetu ya Zanzibar, yalokuwa yako kule tunadai? Hawawezi. Na hawawezi kwa sababu gani? Hawana Uzanzibari katika damu zao, haiwaumi nchi. Ili haya kushughulishe, lazima uvae uzalendo, hisia za nchi yako ziwe zinatembea ndani ya damu yako. Na tunachokiona sasa hivi ni kwamba waliokuwepo hawana hisia hizo. Kuna kitabu nilikuwa naendelea kukisoma sasa hivi, kimeandikwa na watu wawili mashuhuri. Mmoja Mark Mwandosya, alikuwa waziri, mnakumbuka zamani. Mwingine Balozi Juma Mwapachu, maarufu pia. Wamekusanya kumbukumbu za watu 38 wanavyomkumbuka Julius Nyerere. Miongoni mwao wa mwanasiasa, familia yake, wasaidizi wake, waliokuwa mabalozi, hata marehemu mzee wetu pia mmoja katika waliokwenda kuzungumza naye, kuna sehemu yake. Mle ndani kuna mambo mawili makamu. Moja la historia, yako mengi. Moja la kihistoria, Jaji Mark Bomani Anathibitisha mle ndani kwamba wakati muungano utaka kuundwa, yeye alishahamishiwa katika ofisi ya mwanasheria mkuu, lakini alikuwa bado chini ya mwanasheria mkuu. Anasema Nyerere aliwaita waliokuwa wakuu wa sheria Tanganyika, walikuwa wote Waingereza, mmoja akiitwa Roland Brown alikuwa mwanasheria mkuu wa Tanganyika, na mmoja akiitwa Peter Fifoot aliyekuwa mkuu wa kutengeneza miswada wa bunge la Tanganyika, wenyewe wanasema Chief Parliamentary Draftsman. Haya tukiyasema sisi tukiambiwa wachochezi. Kwenye kitabu hichi Mark Bomani anasema walipoitwa na yeye akawepo, wakaambiwa kuna kazi ya siri muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wampelekee mapendekezo, mahusiano yake yaweje, mkataba wake uweje, muundo wake uweje. Anasema yule Fifoot akaambia tunao mfano mzuri wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Kwa hivyo tuchukue mkataba ule ndo tutengeneze mkataba wa Tanganyika na Zanzibar. Sasa mnalijua la Ireland ya Kaskazini na Uingereza? Ireland ya Kaskazini ni koloni la Uingereza. Walikuwa wakiitawala kisiwa kizima cha Ireland, wakawatesa sana, mwisho wakajikomboa, wakakomboa mpaka ikabakia ile Ireland ya Kaskazini. Pale wakazidiwa nguvu, ndio mpaka leo imebakia sehemu ya dola ya Kiingereza. Na haya aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Dorado aliandika waraka 1983 wakati Nyerere yu hai, akasema, akahamaki akamweka kizuizini miezi mitatu. Dorado alikuwa jabari mzalendo wa nchi, akasema kwamba mmetuunganisha kwa mfumo ya Northern Ireland, sisi si koloni lenu. Likamkera mtawala yule. Mimi nilipolisoma hili makamu nimefurahi, maana mwaka 2010 niliyasema haya katika bunge kule. Mwanasheria mkuu wakati ule Frederick Werema akakasirika, akaja juu, nikapigwa taarifa, nikakitako, nikaambiwa nithibitishe hili. Nikaambia nimezungumza leo, mimi sina nyaraka zangu, lakini nitathibitisha. Nikarudi Zanzibar, nikawapiga chumba cha barua na ushahidi, mpaka leo hajaniuliza tena, kimya na ushahidi. Sasa leo Mark Bomani anasema hayo. Hivi ndivyo Zanzibar inavyopelekwa katika muungano huu. Hivyo kosa sisi kudai mamlaka yetu katika hali kama hiyo. Lakini nimekwambia nataka kuwanukua tu wawili, huyo mmoja. Wa pili, Mwenyezi Mungu ampe afya na maisha marefu Dr. Amani Karume. Na yeye mmoja katika waliozungumza yameandikwa. Kaeleza mwisho wake, anafunga maelezo yake. Akamrejea yule katika waandishi Juma Mwapachu. Akamwambia, na pengine makamu hili pengine unalijua maana ulikuwa ndani ya serikali wakati ule. Akasema, akamwambia Juma Mwapachu, nyinyi mnataka Zanzibar ijiunge iwe sama, niweke vizuri. Akamwambia Juma Mwapachu, kama mnakumbuka, alikuwemo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ilipoundwa kamati ya kutaka maoni ya vipi kuharakisha jumuiya kubadilisha kuwa shirikisho la Afrika Mashariki, wakataka maoni. Kwa hivyo Dr. Amani Karume anamkumbusha Mwapachu, mlipokuja hapa mkataka Tanzania kama Tanzania iwe ndio mwanachama wa shirikisho, sisi Zanzibar tukakataa. Anasema mwanamume Amani Karume. Haya mengine huwa hatuyajui mpaka yatoke kama hivi. Akasema tukakwambieni Kama tunakwenda katika shirikisho, Zanzibar lazima iingie kama nchi ikiwa mwanachama kamili katika Afrika Mashariki. Hatuwezi, katika neno hilo hilo kwa Kiingereza, mimi nafikiri kwa Kiswahili, kasema hatuwezi kubebwa kwenye mgongo wa Tanzania. Sasa nimetoa mifano hii miwili, moja wa ilikoanzia, moja wa hali ilivyo sasa, kwamba angalau tulikuwa na watu kama hawa pamoja na yote, angalau wakisimama. Mie sijui nyie, mie Jussa, mie sina imani na hawa waliokuwepo kwamba wanaweza kuwa na uthubutu kama huo aliofanya Dr. Amani Karume na kabla yake Dr. Salmin na wengine. Tuna tofauti zetu na wao, lakini kuna baadhi ya mambo walisimama wakahesabiwa. Mimi sina imani kwamba walikuwa sasa wanaweza wakasimama kwa ajili ya Zanzibar. Kwa hivyo nasema haya, makamu, nimesema nukta yangu ya pili hii ya mamlaka kamili, kwamba ili kuisimamisha Zanzibar kule ambapo kina mzee Karume na wenzake walikuja wakatanabahi, tunataka viongozi wenye kuumwa na Zanzibar. Na viongozi wenye kuumwa na Zanzibar ni mfano Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Maana huyu alisimama kuhesabiwa huyu. Si mnamkumbuka bunge la katiba? Haikuwa kazi rahisi. Sisi wengine tumeshaamua kuondoka. Unazungukwa na manyang'au yale. Katolewa akapiga kura. Akasema kura yangu ya wazi hapana kwa katiba pendekezo ya kuifanya Zanzibar kuwa mkoa. Wakamuondosha kwenye madaraka, leo Mungu kampa kuliko yale. Na inshallah anakokwenda anaenda kushika kuliko haya, aiongoze Zanzibar yenye mamlaka kamili. Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zangu, kwenye la maisha nilolisema mwanzo na ugumu wake na kubadilisha hali zetu, na kwenye mamlaka kamili, CCM haiwezi ikatutoa hapa tulipo, sababu wao ndio sababu ya kuweko hapa tulipo. Wa kututoa hapa ni ACT Wazalendo. Lazima tukumbatie fursa ya mabadiliko. Wazee wetu wamejenga msingi, sisi tufanye kazi. Na hili ndugu zangu nikwambieni, halitaki hata kukumbushwa. Kama mnataka kujua faida ya kazi ya tukufu kama hii, tizameni Mwenyezi Mungu atuletea mfano mbele yetu. Leo waliokuwa wakimsema na tuliokuwa tukimpenda wote wanamtaja kwa kheri Maalim Seif, wanamkumbuka kwa sababu alisimamia haya. Kwa hivyo na mimi na nyie tusimame chini ya jemadari Mheshimiwa Othman Masoud, tuhakikishe kwamba kazi ile iliyoanza tunakwenda kuikamilisha 2025 Mungu akipenda. Na nikudokoleeni dogo tu, kwa hali ilivyo huko ndani, wao wenyewe wamemchoka, wanamng'ong'a wao wenyewe kabla ya sisi. Kwa hivyo sisi kazi yetu moja tu ni kuchanganya nguvu zetu, tayari tunazo na zao. 2025 Zambarau ikaongoza Zanzibar. Mko tayari kwa hayo? Mko tayari kwa hayo? Tutaleta mabadiliko. Hebu walioko tayari mkono juu. Asanteni sana. ACT Wazalendo. Asanteni sana.